Wanamuziki wa Kikongo ambao tunaishi hapa Tanzania, tunamshukuru Mheshimiwa Makonda kwa kumfananisha na Musa, kwa sababu hakuangalia wasanii wametoka katika nchi gani wala kabila gani wala wanafanana vipi, hakutubagua. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 sana. Tatizo tulikuwa nalo ni la miaka mingi sana. Leo tumepata ufumbuzi na imewekwa wazi kutokana na barua hii hapa. Tunashukuru kwa kutupunguzia bei. Nisiseme sana kwa sababu ni TV. Sasa hivi tunatamba na tuko kifua mbele kutokana na msaada ametupatia mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda. Hatutasahau kumshukuru zaidi rais wa wanyonge, si rais wa wanyonge tu, ni rais pia wa wageni pia. Bila kusahau sisi hapa tuna represent Tanzania kwa sababu muziki wetu hatuimbe Kikongo, tunaimba Kiswahili ambaye lugha mama ya Tanzania. Kwa hiyo hata tukirudi manyumbani kwetu huko Kongo huwa wanatuita sisi wa Tanzania kwa sababu tunaongea Kiswahili cha Kitanzania. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa niaba ya wanamuziki wa Kikongo ambayo tunaishi Tanzania. Shukrani zetu zimwendee Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na mlezi wetu mkuu wa mkoa Paul Makonda.
Tulikaa kikao hapa na waandishi wa habari hapa, kikao alitisha Mheshimiwa Makonda, tulimuomba tuombe kuzungumza nao. Hoja hii aliitoa Nyoshi, akasema kwamba waandishi, mnakumbuka kwamba Wakongo wanajificha, wasanii wanajificha mpaka juu ya dari, wanakimbia migration. Akaipresent hoja hii kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akaifanyia kazi kwamba hawa wapunguziwe. Sasa nyinyi wenzetu mmepunguziwa. Mwanamuziki mwenye bendi ambaye anatoa ajira kwa Watanzania na Wakongo.
Tanzania
Ziko bendi za wanamuziki wa Kikongo, wana bendi zao. Wao walikuwa wanalipa dola 3,000 pia na 50, zimepunguzwa, watakuwa wanalipa dola 1,150.
na 50 na 50
Kwa hiyo wamepunguziwa kiwango cha dola 2,000 na serikali hii sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya 5. Sasa kina Dodoa hawa walioajiriwa walikuwa wanalipa dola 2,050. Kwa hiyo badala ya dola 2,050 watakuwa wanalipa dola 550, na mkalipe. Sio muombe mkuu wa mkoa awasemee, alafu nyie msende kulipa, muendelee kujificha chini ya dari. Mtakuwa siku nyingine tena kwenye vikao kama hivi hatuwasemei, mtatuangusha. Kachengeni changeni, najua mziki una hali mbaya sana. Kwa hiyo ukipata 500 ficha, ukipata 1,000 ficha, save upate hizi dola 500. Dola 500 karibuni milioni 1.
milioni 1.
Kwa hiyo ni ngumu kwa mziki wa dansi sasa hivi mwanamziki kuisave hiyo, kuipata hiyo milioni 1 ni ngumu. Kwa hiyo sana sana tungeomba kwamba hao wenzetu labda tena hii barua imetoka tarehe 3 mwezi wa pili, tujitahidi tulipe mpaka mjitahidi mlipe, mchange shange hapa, pitisheni bakuli ili hii hela ikalipwe ya serikali. Mimi nimemaliza.